Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Mei 8 na kichwa cha somo kinasema msamaha binafsi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa wasaa huu ambao umetupatia ili kusikia maneno yako. Fungua akili zetu, fungua mioyo yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu ni katika Zaburi 51 fungu la kwanza, nalo limeandikwa: Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Zaburi 51 fungu la kwanza, kama nilivyokwisha kusema. Tunapaswa kukumbuka kuwa wote wanafanya dhambi, hata wanaume na wanawake ambao wamekuwa na miaka mingi ya uzoefu, kuna wakati wanakosea. Lakini Mungu hawatupilii mbali kwa sababu ya makosa yao. Hutoa fursa ya kujaribu tena kwa kila mwana na binti za Adamu. Yesu anapenda kutualika kuja kwake jinsi tulivyo, wenye dhambi, wasiojiweza na wategemezi. Tunaweza kuja tukiwa na madhaifu yetu yote, upuuzi wetu, hali yetu ya dhambi na kuanguka miguuni pake katika toba. Ni furaha yake kutuzingira kwa mikono ya upendo wake na kufunga vidonda vyetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hapa ndipo maelfu wanaposhindwa, hawaamini kuwa Yesu anawasamehe. Kila mtu binafsi hawamtumainii Mungu katika neno lake. Ni fursa ya wote ambao wanakubaliana na masharti ili kujua wao wenyewe kwamba msamaha unatolewa bure kwa kila dhambi. Ondoa shaka kwamba ahadi za Mungu hazikukusudiwa kwako. Hizo ni kwa kila mkosaji aliyetubu. Uwezo na neema zimetolewa kwa njia ya Kristo ili ziletwe kwa kila nafsi inayoamini. Kwa njia ya malaika wanaohudumu, hakuna ambao ni wenye dhambi sana kiasi kwamba hawawezi kupata nguvu, usafi na haki katika Yesu aliyekufa kwa ajili yao. Anangoja kuwavua nguo zao zilizotiwa madoa na kuchafuliwa na dhambi na kuwavisha mavazi meupe ya haki. Anawaamuru waishi na sio wafe. Je, unaweza ukaamini kwamba mwenye dhambi mnyonge anapotamani kurudi na kutamani kuziacha dhambi zake bila huruma, Bwana anamzuia asije miguuni pake kwa toba? Achana na mawazo haya. Hakuna kitu kinachoweza kuumiza nafsi yako zaidi ya kumwazia Baba yetu wa mbinguni mawazo hayo. Njoo na moyo wako wote kwa Yesu na unaweza kudai baraka zake. Yeye ambaye kwa upatanisho wake mwenyewe alitoa kwa ajili ya mwanadamu hazina isiyo na kikomo ya uwezo wa kimaadili, hatakosa kutumia uwezo huu kwa niaba yao.